Karibu ENCC Mji wa Bwana, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu.
Hakuna mwanadamu atakayeangaza kwa kukushusha na kukudhiri wewe. Mahala unapoangaza itatakiwa kuangaza hiyo tu na isiangaze nyingine yoyote.
Je, umetowezwa na kushushwa moyo? Hauna tumaini tena la kuishi, kukua kiuchumi au kuwa na afya njema? Njoo tuungane kwa kufunga na kuomba ili Mungu akutane nawe katika mji wa Bwana, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu.
Yaani huyu hakuwahi kusimama. Kampeleka hospitali, imehangaika sana. Daktari akasema sasa hii kupooza sasa sijui tumfanyie uchunguzi wa kitu gani. Nashukuru Mungu tukaendelea na maombi, mtoto huyu mpaka akaweza kusimama.
Kanisa lipo Mbezi ya Kimara, mita chache kutoka kituo cha basi Mbezi kwa Msuguri. Ili kufika kanisani, kama unatokea Ubungo, shuka upande wa kushoto, na kama unatokea Morogoro, shuka upande wa kushoto, vuka upande wa kulia, utaona bajaji na bodaboda. Ukiwauliza watakuelekeza mahali tulipo. Na kama una usafiri binafsi au unatembea kwa miguu, fuata barabara kuelekea St. Anne Marie Academy, mita chache mbele utaona bango letu upande wa kulia. Fuata barabara inayopita katikati ya kilima, ukipandisha utaona jengo la kanisa ENCC Mji wa Bwana. Karibu, utabarikiwa, utainuliwa, utaponywa, utapata mpenyo na kutofautishwa milele. Shalom, shalom.
Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, jina lako Baba na lihimidiwe tena na tena, wastahili kutukuzwa. Yote yakiisha kunenwa na yote yakiisha kutendeka, wewe wabaki kuwa Mungu wa kutukuzwa kwa yote. Usiyebadilika, jina lako litukuzwe. Kwako hakuna kivuli cha kugeuka geuka. Usiyebadili neno lililotoka midomoni mwako, jina lako litukuzwe. Wewe usiyegeuza kweli yako kuwa uongo, jina lako litukuzwe. Kwa mara nyingine tena, katika hali ya kuvunjika na kupondeka mioyo, naliitia jina lako lenye nguvu, nguvu ya kuponya, nguvu ya kuokoa, nguvu ya kuhuisha na kufufua yaliyokufa, nguvu ya kurejesha yaliyopotea, nguvu yenye kutupa macho ya kuona tunakopaswa kuelekea, na nguvu yenye kutuwezesha kuyatenda kwa mikono yetu ambayo sisi wenyewe tusingaliyaweza. Mungu uishie milele, kwa wewe daima jina lako litukuzwe. Gusa tena maisha ya kila aliye chini ya uvuli wa sauti yangu kupitia nguvu katika neno. Asante kwa kupaka mafuta tena kinywa hiki cha udongo ulichokusudia kipitishe yale yaliyo ya kiungu kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Kwa mara nyingine tena nakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mimi ni ndugu yako Bishop Dr. Manasseh DM wa ENCC Mji wa Bwana, pale Mbezi kwa Msuguri, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Utafanya vema kabisa ukiwashirikisha watu wawili watatu kwa kadri ya neema ya Mungu ilivyo juu yako, wataarifu ya kwamba Bishop Dr. Manasseh yuko hewani kwa kipindi cha Nguvu katika Neno, nawe utakuwa tayari kabisa kugeuza maisha ya mtu katika umilele wake. Hivi ndivyo ambavyo tunatazamia kuwa na majira ya upekee wake katika mwezi huu ambao Mungu anatupatia theme ya msinililie mimi. Kuna yale ambayo ni sauti inayoleta maombolezo, kuna sauti ile ambayo Kiswahili chepesi watu hunena kuwa ni uchuro, yaani kuna sauti ambayo inapolia unasema fumba kinywa chako usinililie mimi. Maombolezo ya namna ile Yesu aliyanyamazisha. Kwa nini? Kwa sababu yeye alijua ya kwamba anachokipitia sio msiba, sio maombolezo. Ndiyo, ni uchungu, ni maumivu, lakini ilikuwa ni kulipa gharama kwa ajili ya mengi mema yatakayokuwa fahari na furaha kwa ajili ya maisha yetu leo hii. Nami nataka kunena nawe kwa kadri ya neema ya Mungu itakavyokuwa juu yangu alasiri hii ya leo, yale ambayo Ni sauti ya Mungu kwako. Na Daudi akajitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Na Daudi akajitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Kwa nini naanza na neno na? Ni kwa sababu Daudi huyu anaweza kugeuka kuwa wewe. Kama kulikuwa na Daudi, basi anaweza akawa na Manase, basi anaweza akawa na Josefu, basi anaweza kuwa na Mary, basi anaweza kuwa na yule wa jina lako. Na Daudi akajitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Na tusome andiko kutoka katika kitabu kile cha Samuel wa kwanza sura ile ya 30 na mstari wa 4, wa 5 na wa 6. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu wa Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmeli. Naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema ya kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Na nena na mtu ambaye uko mahala pa maisha ya kile ambacho Daudi amekipitia. Maisha ya kila mwanadamu, kila mwanadamu uko mahala pa juu au mahala pa chini sana usoni pa nchi, uko mahala pa mtu aliyesoma sana au hajawahi kukaa darasani, uko mahala pa mtu aliye na kila namna ya fedha katika akaunti zako au mtu asiyekuwa na chochote. Kila mmoja hukabiliana na mapambano ya vita ya namna moja au nyingine katika maisha. Mwingine hukabiliana na magonjwa na maradhi, mwingine hukabiliana na vita inayotoka kwa wanadamu wengine, kwa mwingine hukabiliana na majini na mapepo wachafu na kazi za giza na uchawi, kwa mwingine hukabiliana na laana, kwa mwingine hukabiliana na wevi na wanyang'anyi. Na kila mmoja anapokabiliana na jambo moja kwenda jingine, kuna namna tofauti tofauti ambazo watu tunakuwa na mwitikio wa kuyakabili matatizo. Wengine huweza kuchagua kilio kuwa ndiyo namna pekee ya kukabiliana na tatizo, ambayo siyo namna iliyo sahihi. Ana jambo lolote, analia, akiisha kulia anasikia amepata faraja, anaendelea na maisha. Kwa wengine wanachukua hatua za kusema uongo, yani they choose to be deceptive. Kwa namna yoyote ile wanaamua kuwa watu wasiokuwa wa kweli ili kukabili tatizo linalowakabili. Moja ya nyakati mtu anaitwa Ibrahim alichagua kusema, mwambieni Sara, akamwambia Sara, sema wewe ni dada yangu, kwa sababu tu ya kuwako kwa tatizo mbele yao. Wengine huchagua kukata tamaa na kukatishwa tamaa na kuwakatisha tamaa wengine wasijaribu kulikabili tatizo lililowashinda wao. Na hatimaye baadhi ya wengine kwa bahati mbaya huwa wanachagua kujinyonga, kuondoa uhai wao kuwa ndiyo namna pekee ya kutatua tatizo linalowakabili. Lakini leo nataka nikushirikishe njia ya pekee ya kujipa nguvu, kujitia nguvu katika Bwana Mungu wako, kujitia nguvu Kujipa moyo, kujitia nguvu katika Bwana aliye Mungu. Na nena tena, maisha ya mwanadamu yamezungukwa na mengi yanayoashiria kuwako kwa makabiliano na mapambano. Namchagua Daudi kuwa kielelezo cha maisha ya mtu aliyekabiliana na mengi na akayashinda yote. Na hatimaye katika kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile 29 mstari wa 28, Biblia inatueleza habari ya ushuhuda wa maisha ya Daudi. Ni ushuhuda wa namna gani huu? Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29 mstari wa 28. Daudi akafa mwenye umri mwema, yani huyu mtu alikuwa ana uzee ulio mwema, naye ameshiba siku. Kushiba siku ni kitu kingine, na mali na heshima, naye Suleiman mwanawe akamiliki baada yake. Kati ya mstari wa kwanza tuliosoma, Daudi akajipa moyo katika Bwana Mungu wake, na mstari wa pili tuliosoma kwamba hatimaye alikufa akiwa na uzee mwema, ameshiba siku, ameshiba mali na heshima iko juu yake. Hapo katikati kuna nini? Yote anayoyapitia Daudi yanaweza kuwa sehemu ya maisha ya mtu fulani. Na nena mambo kadha wa kadha saa hii, nami nitakuwa nikigusa maisha yako. Ukijipa moyo katika Bwana Mungu wako, hautaishia mahala pabaya, ukaishie palipo pema. Hautaishia katika anguko, ukaishie mahala pa mtu aliyeinuliwa. Hautaishia mahala pa mtu aliyesahauliwa na kutelekezwa, ukaenende mahala pa mtu aliyekumbukwa akainuliwa. Daudi alipitia nini? Jambo la kwanza, Daudi aliishi maisha ya mtu aliyesahauliwa na kutelekezwa. Watu huwa tunasoma habari ya maisha yale ambayo Daudi aliishi akinena habari ya Zaburi sura ile ya 27. Na Mungu anaponena habari ya Zaburi 27 kupitia kinywa cha Daudi, ananena nini? Ni habari ya mtu aliyejua kusahauliwa, habari ya mtu aliyejua kutengwa, habari ya mtu asiyekumbukwa na watu wa kwao, habari ya mtu aliyekataliwa na wale aliyowapenda. Maana katika moja ya nyakati Daudi alikuwa anachunga ng'ombe peke yake tu porini, anachunga kondoo na mbuzi peke yake porini, hali akipambana na simba na dubu, na hakuna aliyekuwa akimpongeza kwa chochote. Kitu ambacho ungeweza ukinena hapa, Daudi alikabili roho ambayo tunaiita roho ya mtu mpweke, the spirit of loneliness, hali ya mtu ambaye wewe unaona umekataliwa, umri umeenda, hakuna anayetokea kusema kwamba ataleta posa nyumbani kwenu. Nyakati zinaenda, inaonekana wewe ni mtu uliyeachwa hata na watoto uliozaa mwenyewe. Nyakati zinaenda, inaonekana wale uliowainua ukawasaidia, hakuna anayekukumbuka kwa namna ya kukutumia hata ujumbe, kukupigia, wala kwa chochote. Ni maisha ya mtu aliyeshinda hali ya kuwa mpweke, akaelekeza maisha yake kwa Bwana. Daudi hali kadhalika alishinda hali ya kutwezwa katika familia. Wakati Samuel anaenda kwa lengo la kumtia mafuta mfalme katika nyumba ya Yese, Daudi alikuwa ni miongoni mwa wanafamilia hii, lakini Daudi hakuwa miongoni mwa walioalikwa. Daudi hakuwa miongoni mwa waliopiga msari kwa ajili ya kuzingatiwa na Roho wa Mungu kama wanastahili kutiwa mafuta kutawala taifa au la. Alisahauliwa, alikuwa hayumo katika hesabu. Nini kinatokea? Ni maisha ya mtu ambaye wakati mema yanapogawiwa, wewe siku zote unasahauliwa, wewe unatengwa mbali.
Daudi anapojipa moyo kwa Bwana Mungu wake, sio tukio la kwanza, bali ni mtindo wa maisha. Namsihi Mungu kwa ajili ya maisha ya watu kadha wa kadha, roho ile ya kujipa nguvu katika Bwana Mungu wako isiwe ni kwa sababu ya habari ya yale uliyowahi kuyapitia, bali iwe ni kwa habari ya yale yaliyo mezani pako sasa, na kwa habari ya chochote na lolote litakaloinuka wakati wowote. Jambo lile la tatu, Daudi aliishi maisha ya kuandamwa na Sauli. Hapa tunanena adui anayekushinda nguvu, adui mwenye madaraka na mwenye mamlaka, wale watu ambao ungeweza kuwaita ni watu wenye nguvu usoni pa nchi, majeshi yako mikononi mwake, au wanaweza kumuita fulani na fulani, akapanga mbinu ya hila, wakakutenda wewe madhara, na nikaonekana kama wewe ndiwe uliyekuwa una hila na njama, wewe ndiwe uliyedhulumiwa, lakini imeonekana kuwa wewe ndiye ulidhulumu watu, wewe ndiwe uliyetendewa madhara, lakini wewe ndiye inaonekana uliwatenda madhara wengine, kwa sababu ya aina ya watu walionao. Kwa sababu hiyo, Daudi kwa kule kujipa moyo, kujitia nguvu katika Bwana Mungu wake, ndipo alitunga Zaburi sura ile ya 59. Unaposoma Zaburi sura ya 59 ni kwa sababu Daudi alikuwa akikimbizwa na mfalme wa taifa hapa ambaye ni Sauli, naye alikuwa ametoka kumuua Goliati. Goliati ambaye alikuwa ni kitisho cha taifa. Kwa mkono wa Bwana kwa kombeo ya Daudi, kwa mkono wa Bwana kwa kombeo ya Daudi, Goliati alianguka. Naye Sauli akaanza kumwandama Daudi kwa sababu ya kibali cha Mungu kilichokuwa juu yake. Naye Daudi akiwa katika maficho ya mapango huku na kule, akaimba wimbo huu akinena, E Mungu wangu, uniponye na adui zangu, uniinue juu yao wanaoshindana nami, uniponye nao wafanyao maovu, uniokoe na watu wa damu, kwa maana wanaiotea nafsi yangu, wenye nguvu wamenikusanyikia. E Bwana, si kwa kosa langu, sina hatia yoyote, wala si kwa hatia yangu, bali bila kosa wao huenda mbio, wananikimbiza. Hujiweka tayari kwa magari ya vita na kwa farasi. Uamke, e Bwana, ukaone na kutazama, ukatazame, e Bwana, ukanisaidie. Ni maneno ya kilio cha mtu ambaye amefanya vema katika ofisi ile, amefanya vema mahala pa mkataba ule, lakini wanamwinukia kumwandama kwa sababu ya kibali kilichokuja juu yake. Mungu huyu ambaye alimtazama Daudi akauona ushuhuda wake, na akutazame wewe. Ijara ya mema unayoistahili kwa sababu ya kila kazi yako njema isiondoke juu yako katika jina la uweza la Yesu Kristo. Daudi, jambo lile la nne, alikabiliana na nini? Daudi alitumia muda wake mrefu akikimbia katika majangwa na katika mapango. Ni kama ungeweza kusema mtu alikuwa amejipeleka katika gereza la binafsi, katika self imprisonment, amejifunga mwenyewe, kukimbia katika jangwa mahala kusikomea chochote. Katika mapango ndiko yalikokuwa makao yake. Huko ndiko alikoomba maombi ya Zaburi sura ya 56 akisema, E Mungu ni rehemu, maana yuko atakaye kunimeza, mchana kutwa ananionea akileta vita. Adui zangu wanataka kunimeza mchana kutwa, maana waletao vita juu yangu kwa kiburi ni wengi, ni wengi, wanamzunguka huku na huko, ni wengi. Katika saa unasoma Zaburi sura ya 56 yote, mtu huyo anajipa moyo katika Bwana Mungu wake. Yuko katika nyika, yuko katika mapango, yuko mahala sio pa bustani nzuri, yuko mahala sio pa bichi, yuko mahala pa nyika na jangwa.
akingoja msaada wa Mungu, bila kujali maisha yako ni nyika kiasi gani, bila kujali maisha yako ni jangwa kiasi gani, bila kujali nini kinamea, nini hakimei. Jipe moyo katika Bwana, jitie nguvu katika Bwana. Yeye ageuzae umateka wake yeye aliye mateka ndiye atakaye kukumbuka wewe kuanzia alasiri hii ya leo, na akukumbuke na kukupa wewe majawabu ya kugeuza maisha yako na yawe nchi nzuri ya kupendeza. Jambo lile la tano, Daudi alipitia nini? Katika mstari huu tuliousoma wa Samueli wa kwanza 30 mstari wa 6, ni habari inayotuonyesha jinsi ambavyo Daudi alipitia kupoteza familia yote iliyokuwa imechukuliwa mateka. Familia yake yote, mke, watoto na vyote alivyokuwa navyo, na watu wake aliokuwa nao, watu wasiopungua kati ya 400 na 600, wote walilia. Wanaume hawa walilia mpaka nguvu zikawaishia. Nao wakiwa wamelia na Daudi akalia, lakini yeye akajipa moyo katika Bwana Mungu wake. Je, umepoteza watu ambao kwa hakika moyo wako haukuwa tayari watu hao wapotee, lakini sasa hawapo tena. Mume huyu amekwenda, mke huyu amekwenda, mtoto huyu amekwenda, mzazi huyu amekwenda, rafiki huyu amekwenda, bosi huyu amekwenda, mfanyakazi huyu amekwenda, na moyo wako umeona vigumu kurikava. Jitie nguvu katika Bwana, kwa kuwa yeye anaitwa Alfa na Omega. Anaitwa Alfa na Omega, Mungu mwenye majawabu ya mwisho wa mambo kabla ya mwanzo wake kwako. Hakuna kinachomtokea kwa ghafla, hakuna kinachomshitukiza, hakuna kinachokwenda out of control mikononi mwake. Anaijua hatima ya yaliyo bora yanayokuja mbele yako. Jitie nguvu katika yeye. Daudi alijua kujitia nguvu katika Bwana wakati kila mwanafamilia ametoweshwa kutoka mikononi mwake. Na nena na maisha ya mtu ambaye umebaki ukiombolezea kwa sababu ya yule aliyeondoka katika maisha yako. Ndiyo, katika njia ya umilele ni njia ya wote wenye mwili. Hatimaye kila mwenye mwili ataenda katika ulimwengu ule wa kupita kaburi, kuvuka kiwango kile tunachokiita cha ulimwengu wa damu na nyama kwenda katika ulimwengu wa roho. Zingatia hili lililo la muhimu na la maana sana. Maisha yako yawe mikononi mwa Yesu. Kama hujampa Yesu maisha yako, ambatana nami mwishoni, kwa kuwa huo ndio ufunguo wa pekee. Maisha yako ni ya milele na thamani yako haitindiki kwa sababu ya yale yanayoendelea hapa duniani. Familia yote ilitekwa na Daudi akajitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Nanena na mtu ambaye moyo wake unanena ndiyo sahihi, nawe uko tayari kujitia nguvu katika Bwana Mungu wako, maisha yako yaletwe katika mdhihirisho wa nuru ya kuwako kwake Bwana. Jambo lile la sita ni namna ambavyo Daudi alipitia katika nini? Daudi alipita katika hali ya rafiki na watu walio karibu naye walimgeuka wakatamani kumuua. Mstari ule ule tuliosoma Samueli wa kwanza sura ile ya 30 mstari wa 6. Biblia inatueleza jinsi ambavyo watu hawa wote walikuwa wameweka kambi pamoja mahala panaitwa Siklag, na adui wakaja wakachukua mateka watoto, wake zao, ng'ombe, kondoo na kila kitu. Na watoto wa Daudi nao walikuwemo na mali za Daudi zilikuwemo. Lakini watu wakamgeuka Daudi wakasema, mateso haya tunayapitia ni kwa ajili yako.
Jawabu la yote ni kukupiga mawe ufe. Tazama, unapita katika yaliyo machungu kama mwanadamu mwingine yoyote, lakini machungu zaidi yanakuja pale ambapo wale uliowaita kuwa rafiki, wale uliowatazamia kuwa wawe ndugu, ndio wanaokugeuka, ndio wanaokusaliti, ndio wanaokuwa kina Yuda ulioyainua maisha yao. Watu hawa hawakuwa na hatima yoyote isipokuwa ni kwa kumzunguka Daudi. Ndiyo Biblia inasema walipomfuata Daudi katika mapango ya Adulamu, walikuwa wametwezwa mioyo, walikuwa wamefadhaika, walikuwa na madeni, walikuwa wamedhulumiwa kila kitu. Daudi amekuwa kivuli kwao. Wana familia, wana mahala palipo na hema, wana hata hao ng'ombe, lakini leo wamesahau. Wanasikia ni vema Daudi apigwe mawe auawe. Na nena na maisha ya mtu ambaye watu waliopasa kuwa nguzo za baraka kwa maisha yako wamekugeuka, wamekusaliti, wamesimama kinyume nawe, wameonekana kuwa ndio aina ya watu walio mikuki ya madhara. Na nena na maisha yako, Mungu huyu aliye Mungu mwema na mwaminifu, yeye hatatulia kwa ajili yako, hata nyamaza kwa ajili yako. Yeye ni Mungu mwema na mwaminifu, mwema na mwaminifu, mwema na mwaminifu, mwema na mwaminifu, atakayelileta hukumuni kila neno lisilo kweli, atakayelileta hukumuni kila neno la msaliti, atakayeleta hukumuni kila hatia inayosimama kinyume cha yale mema uliyopanda katika maisha ya wengine. Umepanda yaliyo mema, wamekulipa kwa mavuno ya mabaya. Yeye si dhalimu hata sahau matendo yako ya wema. Yeye si dhalimu hata sahau matendo yako ya wema. Atawalipa, atawalipa sawasawa na njia zao, na atakulipa sawasawa na njia yako. Jambo lile la saba, tazama Daudi alipita katika nini? Daudi alipita katika fedheha tunayoiita maisha ya aibu ya mtu aliyeanguka katika dhambi ya uasherati, akamuua mume wa mtu, yaani mume wa Bathsheba aitwaye Uria Muhiti. Naye ndipo alitunga Zaburi sura ya 51. Unaposoma Zaburi sura ya 51 utatambua kiwango cha kina cha toba nzito aliyotubu Daudi pale anapomwambia, E Bwana, nakusihi usiniondolee furaha ya wokovu wako, wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee ndani yangu. Hapa alikuwa anamaanisha kwamba nimetenda dhambi, na kama kuna hatia inanipasa kuiangukia, hatia ninayo, na kama kuna mambo unataka kuyaondoa, ondoa yote Mungu, ondoa ufalme, ondoa kiti cha enzi, niondolee thamani ya chochote, lakini niachie thamani ya wokovu wako na Roho wako Mtakatifu. Unioshe nami nikawe safi, uniumbie moyo ulio mpya. Daudi alijua kuanguka kwa Mungu siku ile, na Mungu akamrejesha. Ndipo tunapoona mtu huyu ambaye alipasa aishi akifedheheka, alipasa aishi akiwa ameaibika, alipasa aishi akiwa kwenye peji za mbele kabisa, kurasa za mbele za magazeti na vyombo vya habari, wakinena aina ya mfalme ulionaye, aina ya mfalme asiyefaa. Ndiye habari inakuja kunenwa mwisho yeyote ya kwamba ni mtu aliyekuwa na moyo wa kumpendeza Mungu, a man after God's heart. Naye ananena katika ushuhuda wa andiko la pili lile tulilonena ya kwamba alikufa akiwa na uzee mwema, ameshiba mali, ameshiba heshima na amejaa siku. Kwa hivyo aliangukia kutenda mambo ya fedheha, Lakini alijua namna ya kujipa moyo, kujitia nguvu katika Bwana Mungu wake, na Mungu akarejesha heshima aliyotakiwa kuwa nayo. Na nena na mtu ambaye maisha yako yameangukia mahala pa fedheha kubwa. Unasikia umevuliwa nguo, unasikia huna mahala pa kuweka uso wako, na sasa huna tena uwezo wa kwenda huku na kule kama ulivyozoea kwenda hapo kwanza. Jitie nguvu katika Bwana Mungu huyu ninayenena habari yake. Yeye akikupa heshima utakuwa umeheshimiwa. Yeye akikuvika kwa vazi la utukufu, utukufu utakuwa juu yako. Jambo la nane, Daudi alipitia nini? Daudi alipita katika nyakati za dhoruba ya vita ndani ya familia. Hii ni pale ambapo mwanawe mzaliwa wa kwanza anaitwa Amnon alimtenza nguvu binti yake wa tumbo jingine anayeitwa Tamari. Natumia neno la kibiblia kutenza nguvu, lakini kwa lugha iliyo maarufu ya kawaida inayotumika ni neno kubakwa. Hapa ni pale ambapo mwanawe mmoja aliyezaliwa kwa tumbo la mama mwingine anamtenza nguvu binti yake aliyezaliwa kwa tumbo jingine. Fikiri, kule kutenzwa nguvu kwa binti yako ni jambo linalotosha kurarua moyo wako usiweze kurikava haraka kwa namna yoyote. Lakini inapokuwa ni mwanao mwingine aliyetenda jambo hili, hii inakwambia ni kwa kiwango gani wewe ni mzazi uliyeshindwa. Inakwambia ya kwamba binti uliye naye hukuwa umemsaidia kuwa binti aliye makini vya kutosha kujua ishara za hatari. Lakini pia kijana uliye naye wa kiume, inakwambia jinsi ambavyo mtu aliyetakiwa kuheshimiwa alelewe ili akae mahala pa kiti cha enzi kwa hadhi ya kifalme, amekuwa ni mtu aliye na kichwa kitupu. Mara zote kwa mzazi mwenye ufahamu, kwa mzazi mwenye hekima, kushindwa kwa mtoto unahesabu ni kushindwa kwako mzazi. Daudi akajipa moyo katika Bwana. Haumsikii Daudi akinena neno lolote katika hili. Kuna maumivu mengine ni maumivu watu wanaweza kuyapitia na wakawa wanaweza kusema yote na kujitetea kwa yote. Na kuna maumivu mengine mtu huyapitia yanakufanya unyamaze kimya. Ndivyo Ayubu alivyopitia maumivu ambayo kwa siku kadhaa alinyamaza kimya, ameketi. Na wafariji waliokuja nao walikuja wakakaa kando yake kimya, hawaongei chochote. Maana jambo analolipitia wengine hawajawahi kulipitia. Jambo analolipitia ni mambo nadra kutokea usoni pa nchi. Jambo analoli experience, hakuna anayeweza kufumbua kinywa chake akasema jipe moyo, hii ni kawaida ya wanadamu. Maana yaliyomkuta si ya kawaida ya wanadamu. Na hata hapo, jitie nguvu katika Bwana Mungu wako, jitie nguvu katika Bwana Mungu wako, nawe utapewa kusimama tena, nawe utapewa kuinuliwa tena, nawe utapewa kuangaza tena. Jambo lile la tisa, Daudi alipitia nini? Mtoto yule anayeitwa Amnon aliyemtenza nguvu Tamari binti yake aliuawa na mwanawe mwingine anayeitwa Absalom. Hii ni janga jingine, ni pale ambapo tatizo linatatuliwa kwa kuleta tatizo zaidi. Ndiyo aina ya maisha yanayotokea saa hii katika mapana na kina cha kuwako duniani. Dunia yote inapotikisika kwa tauni inaitwa coronavirus, tumeona applications za majawabu yaliyo mengi yasiyokuwa jawabu, lakini kwa hakika ni kuimpose tatizo kwa maana ya kutatua tatizo, na watu wametaabishwa kona nyingi usoni pa nchi. Hii ndiyo sababu Nimenena tena na tena katika kila jukwaa niliponena kwamba Tanzania, mtukuze Mungu kwa moyo wako wote. Mshukuru Mungu kwa kuwako kwa viongozi wanaotumia hekima ambayo ikiwa hawakuwa nayo basi wamepewa sasa na Mungu katika hii. Mtukuze Mungu kwa moyo wote. Kwa maana gani? Jawabu linapotafutwa kwa hekima ya Mungu, maisha yatahifadhiwa. Na jawabu likitafutwa kwa sura ya kuleta tatizo, ukaongeza maafa, ukaongeza huzuni, ukaongeza uchungu, unatatua tatizo kwa kuleta tatizo. Huyu ni Absalom. Hakungetokea namna yoyote ya kutatua taabu ya dada yake Tamari, kwa kuwa Tamari alikuwa anatoka tumbo moja na Absalom, na sasa ametenzwa nguvu. Tayari amekwisha kutenzwa nguvu. Hakuna namna ambayo unaweza kubadilisha hiyo historia. Na Absalom akaona jawabu ni kumuua Amnon. Alihifadhi hasira yake kwa miaka miwili akingoja tukio hili litokee. Daudi akawa na moyo ulioraruka zaidi. Yule mwingine alitenda kwa mtu aliyekosa busara, aliyekosa ufahamu, na huyu mwingine aliyenenda carelessly bila kuwa mwangalifu. Lakini huyu mwingine ametenda ukatili ulioleta familia yote kuwa na huzuni na maombolezo. Ungeweza kujiuliza, kwa nini ni mimi Mungu? Kwa nini anijie mimi tu? Kwa nini mambo haya katika familia yangu? Kwa nini niwe mimi? Leo hii Tamari ametenzwa nguvu. Leo hii Amnoni ameuawa. Kabla hajakaa sawa, jambo la tisa, Absalom mwenyewe akainuka sasa kwenda kumpindua baba yake. Absalom mwenyewe aliinuka ili yathubutu kumpindua baba yake, akauawa. Tunasoma habari ya jinsi ambavyo Daudi alikuwa akitoa maelekezo kwa kamanda wa vita anayeitwa Yoabu kwamba kijana mkamateni akiwa hai. Ndiyo amefanya jaribio la kunipindua. Daudi amekimbia katika eneo la vita, naye ameenda katika mahala pa maficho kwa miezi karibu 14, na makamanda wa vita, majeshi ya Israeli yanapambana na Absalom, naye yuko na majeshi kadhaa. Hatimaye Yoabu akamkuta Absalom ananing'inia kwenye matawi ya miti, maana farasi aliyekuwa anampanda alipita kwenye miti na nywele za fahari za Absalom zikanasa kwenye matawi ya miti. Na Yoabu akampiga kwa mikuki Absalom akafa. Habari ikaja kwa Daudi. Daudi akaanza kuomboleza. Alilia kwa maneno ya uchungu akinena, heri ningalikufa mimi Absalom, mwanangu wewe ukabaki. Na siku ile ilikuwa ni siku ngumu kwa Daudi, maana Yoabu mkuu wa majeshi alikuja akamwambia Daudi, kweli unalia kwa ajili ya mwanao huyu? Mwanao huyu ambaye ametukimbiza sisi sote, amelikosesha taifa hili lote amani, nawe unamlilia. Tumejua kwamba ulitaka sisi sote tufe, ila wewe na mwanao mbaki mkiwa hai. Inuka sasa uende ukaongee kwa namna ya kuwatia majeshi moyo, wafariji majeshi yote ya Israeli na waambie wamefanya vema. Daudi akaondoka kaenda kuoga, akavaa mavazi ya kifalme, kaenda kuongea na mkutano wa Israeli ili apate kuwapongeza. Unawapongeza watu katika damu na nyama, wanaona unatabasamu, wanaona unaimba, wanaona unapendeza, lakini ndani yako unachuruzika damu. You are bleeding from the inside. Maisha yako hayaneni amani, yananena mauti, yananena mwisho, yananena ukomo. Lakini watu wanakuja ili wahudumie. Daudi akajipa moyo katika Bwana Mungu wake hata hivyo, naye akavuka na hilo. Kando ya hayo, huyo Absalom yeye alikuwa amemaanisha kumwondoa Daudi. Hii ni point namba 10, Ndipo Daudi anaimba wimbo wa Zaburi sura ya 3. Zaburi sura ya 3, kila wakati unaposikia maneno Daudi akisema, Bwana, watesi wangu wamezidi kuwa wengi, ni wengi wanaonishambulia, ni wengi wanaoiambia nafsi yangu, hana wokovu huyu kwa Mungu, hana wokovu huyu kwa Mungu. Na wewe e Bwana ungao yangu pande zote, utukufu wangu na mwinua wa kichwa changu. Anapoimba wimbo huu anajipa moyo katika Bwana, kwa sababu sasa majeshi yamejipanga, Israeli dhidi ya Israeli, Daudi dhidi ya Absalom, baba dhidi ya mwana, mwana dhidi ya baba, na majeshi ya ndugu dhidi ya ndugu. Hutamani vita hii iendelee, hukutamani hata ianze kwanza. Huoni kwamba hapa hata tukipata ushindi tunasemaje tumeshinda? Ndugu wako mahakamani wakipambana, wale waliotazamiwa waitwe kuwa ni watumishi wa Mungu, wa thamani ya Mungu, wanapopambana kwa sura hii ni ili kusudi wamshinde nani? Maana hata ukiwa umeshinda, ushindi wako ni kushindwa vile vile, maana huyu unayemshinda hukupasa kushindana naye kabisa. Hii inakupa ishara ya mtu aliyejipa moyo hata hivyo, naye akashinda katika Bwana Mungu wake hata katika kilele cha yote. Hatimaye Daudi anatuambia ya kwamba alijipa moyo katika Bwana Mungu wake, naye hatimaye akafa akiwa ameshiba siku, naye ameshiba mali na heshima ikiwa juu yake. Samara ya vita tunazoweza kuwa tunakabiliana nazo, kwanza inaweza kuwa ni vita tunayoiita ya kifamilia, yani the family related battles. The family related battles ni kila namna ikiwa ya yale yanayohusu ndugu kupambana na ndugu, au watu wa familia kukuinukia, au watu wa familia kuwainukia wengine kwa madhara. Pili ni aina ya vita ambayo ungeweza kuiita kuwa ni ya kiuchumi, ya kazi na mambo yanayohusu kipato. Tatu, maisha ya kimahusiano, ikiwemo na hali ya kuwa mpweke au upweke. Unaweza kuwa umezungukwa na watu lakini hauna watu wanao the suitable people, watu ambao kwa namna moja au nyingine wanagusa yale yaliyo kiini na kilindi cha yale unayohitaji, wawe watu wa kukusaidia ifaavyo, kama topic niliyoongea juma lililopita. Jambo la nne ni maisha ya watu ambao wamenyang'anywa yale ambayo kwa halali ni yao. Ndiyo, umenyang'anywa yale yote ambayo kwa halali ni yako. Daudi hapa kiti cha enzi kilikuwa ni chake, amepewa na Mungu. Daudi hapa alikuwa ametoka kupambana na Goliati na alikuwa ameahidiwa kwamba ataozwa mtoto wa Sauli, mzaliwa wa kwanza, binti wa Sauli, lakini hakupewa huyo binti wa Sauli. Aliahidiwa pesa nyingi, hakupewa hizo pesa, badala yake alianza kuandamwa. Hata hivyo alijipa moyo, alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. 4, 5 ni wakati ambapo unakabiliana na vita inayohusu maisha au masuala ya ndoa yako, kati ya maeneo ambayo yameathiri maisha ya wengi, yamedhuru maisha ya wengi, yameharibu maisha ya wengi, maisha ya ndoa zilizo uchungu wa maisha ya wanandoa hao. Maisha ya watu wengi huwa wanatazama wanakotoka, na pengine walio wengi wamewaamini wale ambao hatimaye wamegeuka kuwa watu waliohujumu hatima zao. Yote wanayoweza kuyaweka kuwa ndiyo jumla ya yote, kwamba wangekuwa wamefika mbali, wangekuwa wametimiza malengo makubwa, Wangekuwa na majina mazuri kama tu asingekuwa mwanaume huyu au asingekuwa mwanamke huyu. Wangekuwa na maisha ya pumziko kama asingekuwa mwanaume huyu au mwanamke huyu. Jambo la sita ni vita ile inayohusisha malezi ya watoto. Hiki ndicho kilichomkabili Daudi hapa. Ana watoto wa kike kwa wa kiume, na watoto wanainukiana kwa sura ambayo katika hiyo inakuja kuleta aina ya vita katika familia inayodumu kwa miaka mingi. Jambo la sita, watu tunakabiliana. Jambo la saba, tunakabiliana na vita ya madeni. Madeni ni mojawapo ya roho inayoweza kutawala maisha ya mtu, ikamwondolea utulivu, ikamwondolea amani, ikamwondolea ujasiri alionao, ikamwibia namna yote ya thamani ya yale alionayo. Nane, tunaweza kukabiliana na vita inayohusisha kuondokewa au kupoteza watu tunaowapenda na kuwathamini. Watu tunaowapenda na kuwathamini. Hii ndiyo maana mara nyingi huwa inapasa kuwa makini sana na namna ambavyo mtu yeyote anataka kunena chochote kuhusiana na mtu ambaye amempoteza ndugu yake katika eneo lolote. Ndugu huyu anaweza kuwa hana maana yoyote machoni pako wewe, haikuumi wala haikuhuzunishi, lakini mara unapomkuta mtu aliye na uchungu kwa sababu yoyote, kwa sababu ya kuondokewa na ndugu yake, tazama maisha ya mtu huyu. Ikiwa huna chochote cha kumfariji, pita mbali, kaa mbali, tazama thamani ya yale yanayoendelea. Kwa nini? Kwa sababu katika ulimwengu wa soul tie, mafungamano ya nafsi kati ya nafsi na nafsi nyingine, uhai wa mtu mwingine huweza kuondoka kwa sababu ya uhai wa mwingine aliyoondoka. Ni ndani ya mwezi huu tu uliopita, kulitokea tukio karibu tu hapa na mji wa Bwana. Ni tukio gani? Ni bibi aliyekuwa mzee, ni mtu mzima, alikuwa anatembea kwenye kiti cha magurudumu, yani anatembezwa kwenye kiti cha magurudumu. Hatimaye alienda katika njia ya watu wote, yani kwa lugha nyepesi alifariki. Na mwanawe alikuwa yuko hapo, yuko sawa. Ghafla akaanza kusikia anachoka. Mwanawe naye ni mtu mzima, maana bibi miaka ya 80 90. Hatimaye anaenda mwili uko mochari, wakiwa wanaandaa hili na lile, na yeye akiwa anahusika na mipango, tunataka kusafirisha na hivi na vile. Amekaa na watu hapo katika eneo la msiba wakiwa wanajadiliana jambo moja kwenda jingine. Anasema nasikia kuchoka sana, sijui ni kwa sababu nilimpenda mama au nini. Na siku iliyofuata na yeye alikuwa ameondoka, hakuishi, manake na yeye alifariki. Hakuna anayeweza kutrace kwamba aliumwa nini. Na hii inakuambia nini? Hatuongelei habari ya mtu aliyepata shock. Hatuongelei habari ya mtu ambaye alikuwa na uchungu ulioleta mauti. Lakini soul tie connection, fungamano la kifungo cha nafsi, inapasa kuangalia ili kusudi uondoke mahala pa kubeba yoyote yanayomkabili mwanadamu kwa namna ya kibinadamu. Kama Mungu hakufariji, hakuna faraja ya mwanadamu itakayokufariji. Kama Mungu hakuinui, hakuna mkono wa mwanadamu unaoweza kukuinua. Hapa ndipo yale yote yaliyo hasara kwa mwanadamu yanaweza kugeuzwa kuwa faida kwa chanda cha Bwana. Jambo lile la tisa ni pale ambapo tunakabiliana na vita tunayoita kukabiliana na marafiki wasiokuwa rafiki wanapotusaliti. Yaani wale watu waliowasaidia Daudi walipogeuka kuwa watu wa kumsaliti, watu uliowatendea mema, ukawabariki, ukawainua, wanainuka kuwa ndio watu wa mtego, watu wa mwiba, watu wa kukutendea yote yaliyo uchungu ambao huwezi kusahau maisha yako yote. 10, tunakabiliana na vita inayohusisha masuala ya afya. Mara zote mtu anapokuwa amepoteza mali, fedha au chochote, ni kama hajapoteza chochote. Mtu anapokuwa ameanza kupoteza afya, sasa ndiyo umepoteza kitu kwa hakika katika damu na nyama. Na mtu unapopoteza jina jema au karakta, tabia ya kiungu, umepoteza kila kitu. Kwa hivyo tunanena nini hapa wakati ambapo unaanza kupoteza afya mahala popote? Mungu ana jina la afya la kimaagano, anaitwa Jehova Rofek, Jehova Rafa. Mungu Bwana Mungu atuponyaye. Hutumia chakula chako na maji yako, navyo vikawa ni cheti cha tabibu kilichoandikwa, maji haya na dawa na chakula hiki kitakuwa dawa ya kukuponya. Ndipo akauliza, je, hakuna zeri katika Gilead? Na kwa nini watu wangu hawaponywi? Mungu na awe mponyaji wako. 11, tunakabiliana na vifungo vya kiroho, yani spiritual bondages. Watu katika maeneo mengi wanajaribu kukabiliana na vingi ambavyo pengine sayansi inatafuta majawabu yake, haipati maelekezo. Vinakutokea katika ulimwengu wa roho na vinadhihirika katika damu na nyama. Kwa nini? Kwa sababu kila kinachoonekana na kisichoonekana kiliumbwa kwanza katika ulimwengu wa roho. Pando la madhara ling'olewe kutoka juu yako. Na jambo la mwisho tunalokabiliana nalo ni kile tunachokiita the environmental and territorial battles. Kuna nyakati nyingine unapigana vita kwa sababu uko katika kambi yenye vita. Vita haikuhusu wewe, lakini kwa sababu uko Babeli, Babeli inaanza kupigwa na Mungu, na wewe unajikuta unaambulia mapigo. Uko kwenye shule hii, shule hii ina vita na vita inakufunika. Uko kwenye taasisi hii, taasisi ile ina vita na vita hiyo inakufunika. Uko kwenye huduma ile na huduma hiyo ina vita, vita hiyo inaanza kukufunika na kukabili maisha yako. Uko kwenye wizara, uko kwenye chombo cha usafiri, kinafika mahala kinaanza kukwama. Wewe huwezi kuwa na majawabu yako tofauti na wengine. Hivi ndivyo inavyonena na mtu ambaye yuko tayari kujipa moyo katika Bwana Mungu wake. Kilele cha yote katika yeye utapewa heshima, utashiba siku na utakuwa na ushuhuda wa yote ya hazina njema katika ghala zako. Ikiwa wewe hujampa Yesu Kristo maisha yako kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hii ndiyo fursa yako. Fungua moyo wako sasa. Omba nami, sema: E Bwana Yesu, nafungua moyo wangu leo hii na kukaribisha wewe. Tawala roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu. Nachagua wokovu leo, na kwa kazi ya msalaba unioshe kila uovu na hatia yangu. Naomba uandike jina langu katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo, nami nitaendelea mbele daima na kukataa kurudi nyuma, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Katika mwaka huu wa utimilifu wa utukufu wa Kristo kutokea ENCC, kwa mara nyingine ni kusihi, tafuta kuambatana na kuungana nasi katika ibada zetu live, na ukitembelea program zetu zilizopita zitakupa wewe kujua nini cha kutarajia katika zile zijazo. Kwa wale wa Facebook nenda ENCC Mji wa Bwana, na kwa wale wa YouTube nenda Hebron Media. Hebron Media ni media ENCC. Hapo utakuwa tayari kuungana nasi live katika yale yote ambayo Mungu anatupatia katika familia ya Agano Jipya ya Elim New Covenant, Mji wa Bwana. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kwa namba zifuatazo: 0719 388 159, 0719 388 159. Namba ya pili 0752 881 933. Hii ni 0752 881 933. Namba inayofuata 0715 24 20 24. 0715 24 20 24. Airtel 0789 16 11 45. 0789 16 11 45. Na mwisho ni 0687 22 77 17. 0687 22 77 17. Kama ishara ya kumwamini Mungu pamoja nami, weka mikono yako yote miwili kifuani pako na tuombe. Jehova Mungu, kwa kila akuaminie pamoja nami saa hii, ana moyo wa kukungojea kwa subira na kwa imani. Mkono wako usiokuwa na umbali na unyooshwe uje juu yake saa hii. Mungu mwenye enzi, kwa uvuvio wa Roho wako muonyeshe yale aliyoyapitia Daudi, naye hakupoteza heshima yake, hakupoteza mahusiano yake nawe. Familia haikumpa kukatishwa tamaa, uchumi haukumpa kutindikiwa na vyote. Waliomwandama pande zote walimsogeza karibu nawe zaidi. Alasiri hii ya leo, Roho wako na afunike maisha ya msikilizaji huyu tangu leo hii. Siri na fumbo lile la kujitia nguvu katika Bwana Mungu wake iwe ndiyo fungu lake, ikadhihirike vema kwa kina na kwa wazi kwake. Mpe kuona uungu wako, uungu wako ukimtetea, kumpigania, kumuinua. Ongoza hatua za miguu yake, kilele cha yote katika maisha yake. Hii ndiyo jumla ya yote yaliyo shauku ya mwanadamu. Akanenwe naye kwa ushuhuda huu wa Daudi: ameshiba siku, ana uzee mwema, ana heshima na mali. Ameshiba siku, ana uzee mwema, wala si wa fedheha, amejaa heshima na mali. Hii ndiyo iwe ushuhuda wake kwa utukufu wa jina lako wewe, ushuhuda wake kwa utukufu wa jina lako. Baba, ni asante, maana hivi ndivyo ilivyotendeka kwa wewe, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako. Shalom, shalom.
Karibu ENCC Mji wa Bwana, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu.
Hakuna mwanadamu atakayeangaza kwa kukushusha na kukudhiri wewe. Mahala unapoangaza itatakiwa kuangaza hiyo tu na isiangaze nyingine yoyote.
Je, umetowezwa na kushushwa moyo? Hauna tumaini tena la kuishi, kukua kiuchumi au kuwa na afya njema? Njoo tuungane kwa kufunga na kuomba ili Mungu akutane nawe katika mji wa Bwana, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu.
Yaani huyu hakuwahi kusimama. Kampeleka hospitali, imehangaika sana. Daktari akasema sasa hii kupooza sasa sijui tumfanyie uchunguzi wa kitu gani. Nashukuru Mungu tukaendelea na maombi, mtoto huyu mpaka akaweza kusimama.
Kanisa lipo Mbezi ya Kimara.